As leaders to be an inclusive, nationalist, political movement and country. Na ndio sababu hiyo wakati tulikubaliana na yeye tukasema huyu Judith anatosha kuwa principal secretary, atatusaidia kwa mambo ya sheria, kwa mambo ya katiba na kwa mambo ya human rights. And I stand here to say as her boss that she has discharged that responsibility with distinction. Mimi pia nimefurahi kwamba nimehusika kama rais wa nchi hii kutengeneza historia mpya katika jamii hii ya Wamasai. Pale nyuma tulipata msichana Mmasai akawa waziri wa kwanza katika taifa letu la Kenya, Mama Soipan Tuya. Leo hapa tena tunatengeneza historia nyingine kupata msichana Mmasai kuwa principal secretary wa kwanza kuchaguliwa katika taifa letu la Kenya, Judith Pareno. Ni kumaanisha ya kwamba tunawatambua na vile vile tunajua ya kwamba what a man can do, a woman can do better. And we want the leaders, our women leaders, to demonstrate and to prove and to ashame those who do not think much of women leadership by serving with distinction so that in the future more women leaders can come into the leadership of our nation. Kwa hivyo, kina mama, nyinyi mko na nafasi ya kuonyesha uongozi wa kina mama na mchangie katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi vile vile nimefurahi ya kwamba nikiwa hapa Kajiado tumeunganisha na kujumuisha watu wa Kajiado katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Nawashukuru sana watu wa Kajiado kwa kunipatia wafanyikazi ambao wananisaidia katika kuendesha serikali yetu ya Kenya. Juzi tumempata Ole Meja, yeye sasa atakuwa anaongoza public service kama mwenyekiti. Pia tumempata dada yetu Mary Seneta ambaye alikuwa ni mbunge wenu hapa. Yeye sasa atakuwa pale kama commissioner wa National Land Commission. Haya mambo yote mumenieleza ya mambo ya ardhi, sasa nitashirikiana na yeye tuhakikishe ya kwamba pale ambapo hatujatatua mambo yenu ya ardhi, sasa tutakuwa na kiongozi wa karibu ambaye atahakikisha ya kwamba mambo ya Wamasai isisahaulike tena. Mimi nawashukuru viongozi wale wengine wote ambao tumefanya kazi pamoja na wao. Nawashukuru kwa sababu wakati tulienda katika uchaguzi uliopita, tulikubaliana ya kwamba wale watapata nafasi ya kuchaguliwa tutashirikiana na wao, wale hawatapata nafasi ya kuchaguliwa pia tutapangana na wao, ili kila mmoja wetu apate nafasi ya kuchangia uongozi wake katika mambo ya Kajiado na mambo ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Mimi vile vile nimefika hapa kwa sababu